And the whole world will have to witness for him.
Jesus have come back.
Mode ani lifeneka melek hai vechayam shehekezata venishmarti bikemla raba emnateka. Lashem Yashua Arie la Yehuda Isha Shalom. Kilo al alechem livedo yihye. Ve'al kol pei motsa Yehova Eloheinu yihiye haadam. Nachukua fursa hii kuwasalimu katika jina safi la Mwokozi wetu, na niko hapa katika studio za Straight Path Dawah. Ni kituo ambacho kinaongozwa na mkurugenzi hapa ambaye ni mwalimu na pia Sheikh Ramadhan, na kama tulivyokuwa tumesema hapo awali, tutakuja moja kwa moja mida ya alasiri saa 8 kuendelea. Tumekuwa na mshikamshike moja mbili pale, lakini hatimaye tumeweza kuja hewani sasa, na kwa hivyo nataka nimrudishie nafasi hii aweze kuchukua hatamu kuanzia pale, kwa sababu tunaenda ulimwenguni kote, sana sana maeneo ya East Africa, maeneo ya maziwa makuu, maeneo ya Great Lake Regions, na kwa wale ambao wanasikiza Kiswahili, milki ya Waarabu, Asia, wa Kenya na watu wa East Africa ambao maeneo ya Marekani, Australia, Europe. Ni kipindi cha Kiswahili ambacho kinafikia watu wanaofahamu Kiswahili ulimwenguni kote. Kwa hiyo karibu sana, nimrudishie mwenyeji aweze sasa kunikaribisha kirasmi, alafu tutaweza kuwa na muda wa kufana. Karibu sana, wajulishe wengine waweza kushare na kulike, alafu tuweze kujifunza mambo mazuri ambayo yanakuja muda usiokuwa mrefu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Watukufu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, wafuatiliaji wa Ramadhan Kuria bin Kaguo pamoja na Bwana Gerishon Doktor, namuita kwa lugha ya Kiarabu ni Doktor ama Dokta Gerishon Odare, karibuni sana.
Asante.
Bila shaka Bwana Gerishon alikuwa ameanza kutia maneno mawili matatu hapo kama utangulizi kwa lugha ya Kiebrania. Atatueleza kuna uhusiano gani katika imani yake na lugha ya Kiebrania. Kwa hivyo mimi nawakaribisha sana mnaofuatilia kwenye Facebook Live ya Dr. Gerishon na wale ambao wako kwenye Straight Path Dawah pale YouTube. Na kabla hujaendelea kutazama mazungumzo haya au mjadala huu, kama huja subscribe, tafadhali chukua fursa hii kwanza usubscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah pale YouTube. Na kwa wale ambao mko na TikTok, ukipitia pale kwenye TikTok andika Ramadhan Kuria utanipata. Unaweza ukanifollow na vile vile ukawa na like na kushare yale ambayo tunakuwa tunazungumza. Kama yamekupendeza, bila shaka yatakupendeza na imani, kwa sababu ndio maana umeketi hapo na tutazama. Si bure kwamba umekosa kazi ya kufanya upoteze muda wako kututazama. Tunashukuru kwanza kwa nafasi hiyo mmetupatia kukaa mbele yenu na kuyasema yale ambayo tutaweza kuyasema na nyinyi pia kuyasikiliza. Na sisi ni wanadamu, kama kuna pahali tutakuwa tumeteleza vile vile hapo kwenye comment section tukutane hapo. Karibu sana Bwana Dokta, na usisahau kamera ile pia inakumulika.
Asante sana Sheikh. Asante Sheikh.
Siku nyingi sana bwana. Huyu bwana ni rafiki yangu siku nyingi.
Asante Sheikh.
Na naona salamu zinatumwa pale live. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kwa wote ambao mnasalimia. Inshallah takuwa tunazisoma soma comments hapa na pale.
Naam.
Na hatuna muda mrefu, kwanza tutakuwa na kama nusu saa, alafu tutapata maji, alafu tunaendelea hivyo hivyo. Lakini uko ruksa, usingoje eti nusu saa ndio unywe maji.
Asante. Asante, haina shida.
Naongea na wale ambao wako upande ule mwingine wa YouTube, lakini nyinyi endeleeni tu pale ambapo mmetulia tulia kwenye hii Facebook, nyinyi endeleeni tu pale kutegea tegea.
Nimeshapiga tama la maji, nimepiga tayari.
Ushapiga.
Nimepiga tama la maji.
Asante sana, ushantilia pia kabisa na mimi.
Asante.
Karibu sana. Kuna maandiko huwa anaona kwenye Biblia yanasema, atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, atapata thawabu yake.
Asante Sheikh.
Kwa kuwa nyinyi ni watu
Wafuasi wa Mesaya.
wafuasi wa Mesaya.
Naam. Neno hilo Ukristo imetumika vibaya.
Ndio.
Kwa sababu Wagiriki walikuwa na Makristo 18.
Ndio.
Na Makristo hawa 18 wote walikuwa ni masanamu za Wagiriki.
Ndio.
Sasa wakati Wayahudi waliwapelekea Injili katika maeneo yao, wakauliza, kwa hivyo huyu pia ni Mungu anayefufua na anayeponya na anapeana riziki na mambo kama yale, yeye pia tunamjumuisha kwa hawa Makristo. Sasa wakamuita Yesus Christos, ikawa ni makosa. Sasa pale imani ilianza kuharibikia pale, kwa sababu Mesaya na Kristo japo zinakaa ni kama zote zimepakwa mafuta, lakini kwa Ugiriki huyu si mpako mafuta wa kipekee, lakini kwa Kiebrania Mesia Hamashia ni yeye peke yake.
Ndio.
Hiyo ndio tofauti.
Yaani huyu Yesu.
Ukiweka Christos umemjumuisha na wale wengine 18.
Sasa tulia hapo kwanza, mpendwa mtazamaji, maana hatujasema mada ni ipi, na hapa tulikuwa tunapasha kidogo. Bila shaka hapa limejitokeza la kujadiliwa ambalo ni Yesu. Tumekuwa na mwendelezo hapa, tulikuwa na Bishop Stephen Mwangi, ni rafiki yako.
Namfahamu, namfahamu,
Hapa amekuja mchungaji Ndacha, unamfahamu, na tumekuwa tukizungumzia Yesu ni nani.
namfahamu, namfahamu
Yesu kwa mnasaba ama kwa hasa tunamzungumzia yule aliyezaliwa na bikira. Kwa hivyo bila kuspecify ni nani, Yesu ni wengi kibiblia, na nimeshatoa maandiko mengi kwamba kuna Yesu wengi.
kweli.
Sasa mpendwa mtazamaji, hapa tuko na huyu Dr. Gerishon, ametoka juzi tu, alikuwa Marekani. Miaka ngapi umeenda?
Ilikuwa na karibu ya 6 lakini 5 na.
Ametuacha muda mrefu kitambo. Kabla hajaondoka tulikuwa tunafanya mijadala hapa na pale kwenye idhaa za Kiislamu na zinginezo, kwenye mihadhara na sehemu mbalimbali.
Naam. Naam.
Lakini alipokuwa hajaondoka alikuwa ni lecturer Zadok University, I think so, na alikuwa anafundisha mambo ya dini, mambo ya imani.
Kabisa.
Kama kuna mengine atatujulisha. Kule Marekani nimekuwa nikimfuatilia, na kama unavyomuona hapa kavaa rangi za Kiyahudi, ni vile tu hakuna ile nyota ya Daudi, lakini hapa huyu kama vile kaja na bendera ya Kiyahudi kwenye studio ya Straight Path Dawah. Sasa huyu bwana huyu tutamkagua, na kama alivyoanza kutanguliza kusema kwamba neno Kristo, mimi waambia kila siku, huenda wakafikiri huyu Muislamu labda ana chuki na Kristo. Naambia Kristo ni Kigiriki, kwa Kiswahili tunasema Kiyunani, lakini kuna lugha Yesu alikuwa anatumia, Aramaic.
Naam.
Na kama utakuwa umemsikiliza Bwana Gerishon, huwa anapenda sana kutumia maneno ya Kiebrania. Asema Baruk ata Yahweh Eloheinu Malek Haulam.
Melek Haolam. Yeye ndiye mfalme wa mbingu na nchi.
Ndiyo.
Shem Kevod Malkuto Leolam Vaed Vaya Shem Yasho Hamashia Isha Shalom. Ufalme wake ni wa milele na kudumu hata milele kwa jina la Mwokozi wetu Yeshua Hamashia, Yeshua Mesaya,
Na usahau kuambia Yahweh Eloheinu.
Yehova Eloheinu.
Wote kusema Yahweh.
Nimekuja kugundua kwamba kwa herufi za Kiebrania hatuna J na W, lakini watu wa Messianic wana ile mazoea ya kupigia debe tu J, wanasema oh, hakuna leta J, hakuna leta J. Lakini naomba Wasukume elimu mbele kidogo tu. Unajua kwa hii elimu Mwalimu Kuria, lazima ujizatiti, lazima ujifunge kibwebwe.
Naam.
Kwa hivyo natoa wosia, silazimishi.
Naam.
Natoa wosia kwa wana Messianic na watu wa Sabato, Church of God na kwingineko, watu wa Mount Zion, hizo zote hizo madhehebu za Kisabato, wasonge mbele tu kidogo kwa elimu, kwa masomo, watagundua hakuna W kwa Kiebrania. In fact, huwezi andika herufi wao, hakuna herufi wao kwa Kiebrania. Ni ukora tu ya wasomi wa magharibi, wanajaribu wanasema ati vav ni wao. Hizo ni ukora.
Kwa hivyo tumwite Yehova.
Yehova.
Yehova Elohinu, Yehova Ahad.
Naam. Ndio umepata, umejaribu.
Ala nasoma Kiebrania.
Echad si ni moja tu na Kiarabu ahad.
Yani ndio kusema hivi qul huwa Allahu ahad.
Ahad.
Kwa hivyo na Yesu ndo alisema maneno hayo kwa mujibu wa Biblia. Sijui tafsiri ya Kiebrania inasemaje, lakini ukisoma katika Marko 12:28 kuna mtu alikuja akamuuliza Yesu, nifanye nini ama katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza ama iliyo kubwa kuliko zote?
Marcos.
Ndo pale Yesu akamwambia, sikilizeni Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Na huwa tuna nukuu maneno haya tunapofundisha upweke ama tauhidi ama upweke wa Mwenyezi Mungu, umoja wa Mwenyezi Mungu. So Yehova Elohinu, Yehova Yehova Ehad, Ahad.
Melek Haolam. Oh, ile inasema, hiyo unaosema iko katika ile wanaita Devarim. Devarim Shisha,
Shisha tena
Shisha ni sita.
sita na Kiarabu sita
Naam. Pia shisha ni sita.
sita.
Okay.
Yaani kwa Kiarabu kuna zile ambazo zinafanana kwa Kiswahili. Maana ukisema wahidi ni moja, ithnaini mbili, thalatha, arba, khamsa, khamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara.
Thalatha ni shalosh. Hamsa ni hamesh.
Sasa umesikia mpaka tisa.
Okay. Eser kwa Kiebrania.
Eser.
Yeah.
Yaani hebu waambie
Tesha ni tisa, wewe umesema ni tesa.
tisa. Kama Kiswahili vile mnavyosema
Tesha. Tesha.
tesha. Sasa tunaona lugha ya Yesu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi na tunapoambia assalamu alaikum kwa Kiebrania shalom aleikum.
Aleichem. Aleichem shalom.
Aleikum shalom.
Naam.
Amani iwe kwenu,
Amani yake aliye juu iwe pamoja nao.
ndiyo nanyi pia hivyo hivyo. Kwa hivyo jaribuni pia kusoma hizi lugha na zitawasaidia sana kuelewa maandiko, na huenda mtazamo wako au chuki dhidi ya asiyekuwa imani yako huenda itapungua kwa kumwelewa.
Wakati tulikimbizana na Roma, yaani wakati waaminio walikimbia Roma, Vatican, wakaiacha Jerusalem, Israel, pale ndio imani iliingiwa na chachu. Chachu iliingia wakati watu ni kama sasa Muislamu aache kutazama Maka, eti anatazama Afghanistan, anatazama Kabul Afghanistan, ama Dhaka la Bangladesh. Unaanza kuambia watu eti mkitaka kuomba mwelekee Bangladesh, Dhaka Bangladesh. Sasa unaona pale tutakuwa unapotosha watu. So wakati ndugu zetu walichochea watu wachukue Vatican na St. Peter Square kama mahali patakatifu na waache Yerusalemu Israel, pale ndio sasa uchakachuzi wa imani ilianzia. Naam, watu wakaanza kupoteza matamshi za Israeli, wakachukua matamshi za Papa wa Roma. Watu wakaacha matamshi za Jerusalem, wakachukua matamshi za St. Peter Square. Ni ndugu zetu tunawapenda, lakini kweli tutaisema, na madam tupo hai, kweli tutaisema, hata igharimu maisha yetu, tutaisema.
Sasa shikia hapo kidogo. Mimi ni Muislamu.
Naam.
Kuna maneno nimesema hapa kama dakika 3-4 zimepita kwamba Kristo ni lugha ya wenyewe ambayo pia imepotoshwa.
Naam.
Hasa watu wakikuita Mkristo utawaambia nini? Maana mimi najua wewe sio Muislamu, lakini uko kwenye ile kambi nyingine. Hasa tutumie Kristo au tutumie Hamashia au Masihi kama Kiarabu, dini yako yani.
Lugha sahihi ya Biblia, lugha sahihi ya Biblia, Lashona Hakodesh, yani matamshi safi. Naposema Lashona Hakodesh, nina maana Matamshi safi isiyoweza kukosolewa kimaandiko. Inatuita waaminio, haituiti Wakristo.
Lashona Hakodesh.
Hakodesh. Na
Hakodesh yani safi.
safi, matamshi na ulimi iliyo safi, ambayo ndio jina lingine la kuita lugha la Kihibrania, Lashona Hakodesh.
Unajua hiyo Kodesh ndo kirudi kwenye lugha ya cousins zao inaitwa Kudus.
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 Oh, ndio mnaita nayo Al-Quds.
Takatifu. Quds. Al-Quds.
Oh, nishasikia hiyo. Nimeisikia hiyo.
Kodesh, Kudus.
Nimeisikia hiyo.
Kwa hivyo zinapelekana hivi. Kwa hivyo tutaendelea kujifunza mengi. Sasa wewe ni mwaminio
Naam, mimi ni mwaminio kwa Masihi.
Masihi.
Ukisoma Matendo ya Mitume, na naomba nisomee kama inaweza someka.
Matendo ya Mitume ngapi?
11 ile ya kawaida ile na Wakristo waaminio waliitwa 23, 25, 25.
Namba 11:25. 25. Inasema hivi, 11:25
Naam. Hebu sikia mkarara unavyosema.
inasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, hata alipokwisha kumuona
Naam. Unasema jina hiyo mtume haijabadilika?
Sauli.
Ya naam. Hiyo jina wamemnyang'anya jina lake la Kiebrania, wakampa tena jina bandia la Kigiriki ambalo alikuwa anatukanwa nayo.
Paulo.
Paulo ni jina ya matusi kabisa. In fact, kumuita Paulo ilikuwa ni kumtukana kabisa, moja kwa moja ilikuwa unamtukana, kwa sababu Wagiriki walikuwa ni watu wanajihesabia wao wanajua kushinda kila mtu. Walipopata mtume Shauli anajua kuwazidi, wakajaribu kumshusha, kumdhihaki kwa kumtusia, kumrushia neno la Kigiriki la kumtusi, Paulos. Sasa hilo neno Paul ama Paulo linatoka kwa neno la Kigiriki Paulos, wewe duni, we kitu ndogo, we kitu hauna maana. Walikuwa wanamuita hivyo, ndio Paulos hiyo. Sasa mimi nashangaa tumekuja kwa hii Biblia zetu sisi wahubiri sana sana maskofu na wachungaji, yatupasa tujulishe watu kwamba huyu mtume anaitwa Mtume Saul, jina safi la Kiebrania halina makosa yote, na linamaanisha aliye wa kupendeza kabisa.
Paulo anapendeza.
Hiyo ndio maana ya jina yake Saul, anayependeza, anayevutia.
Sauli.
Sasa kwa nini tuache jina la Kiebrania linalo maana anayevutia? Kwa sababu kuna mambo mazuri ya kutuvutia atufundishe. Tuache hilo jina tuende kwa kutumia jina la kumtukana. Kwa nini tunafanya hivyo kwa kanisa?
Sasa kidogo. Kwa hivyo ulikuwa unataka tusikie jina la huyu bwana.
Soma hiyo aya tu. Naam. Naam.
Inasema hivi, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Naam.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Naam.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Unasikia hiyo? Na wanafunzi. Kwa hivyo kuna samani, kuna matamshi mawili inakubalika. Ukiita mtu mwanafunzi ama umuite mwaminio, Biblia inakubali. Wanafunzi wa Mwokozi, wanafunzi wa Bwana, wanafunzi wa Masihi, hizo zinakubalika, ama waaminio kwa Mwokozi, hizo mbili peke yake ndio zinakubalika. Lakini hii sasa, hii inakuja hapa, waliitwa, ilikuwa tena ni matusi ingine.
Haya, acha nimalize. Waliitwa
So unasikia?
Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Antiokia, sio Jerusalem. Maana imani yetu inaanzia wapi? Jerusalem. Kisha inaenda wapi? Judea. Kisha inaenda wapi? Samaria. Kisha inaenda wapi? Pembezoni mwa ulimwengu. Sasa unaona mahali walienda kuitiwa hiyo jina, sio Israeli, sio mahali imani imeasisiwa, si mahali imani imechimbuka. Wameenda kutukanwa mbali kule.
Sasa wewe umekataa kuitwa Mkristo, wewe ni mwaminio.
Mimi ni mwaminio, hata wenzangu ni waaminio wote. They are believers.
Wale wanajiita Wakristo wanasema Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni mtume. Tuwaiteje hao?
Tatizo hapa si kwamba wana shida, tatizo hapa ni elimu chache. Elimu chache. Watu wanakimbizana na miracles, miujiza, ni miracles, pesa, miujiza, miracles. Lakini sasa ukiwakalisha chini, mwalimu wangu Sheikh Ramadhan, hii Biblia unavyoiona hapa iko na verses 31,000.
Naam. Naam.
Ndio.
102. Now verses 31,102 si aya za kukurupukia kurupukia, hauzukazuki tu hivi kama hizi tunaita nguya, sijui nguya wanaita namna, kuna neno ya mponyoka hapa wakati wa mvua zile termites.
Ndio. Wakati wa mvua wale termites nini,
Ukurupuki kurupuki tu unarukaruka juu ya hewa. Inakupasa uketi chini, na ukishahubiriwa mwalimu aje akutoe hizo magugu, akutoe magugu kwa usikivu na moyo. Sasa tatizo hapa ni watu hawataki kufunzwa, wanataka receive, receive, touch, pokea, utaishi Karen, touch, enda Runda, receive basi, receive lori, receive Prado, touch, kafanya safari kwa muwe manager. Yaani watu tu wanataka vitu za kufanikiwa fanikiwa, lakini imani yao wameitupia mikono, imani yao hawaifahamu. Kwa hivyo mida imewadia sasa watu warudishwe kwa maandiko. Kwa mfano, na hii inapendeza na nitawapatia credit. Ukweli Mwokozi anataka kama kitu iko sawa ipatie credit. Nyinyi Waislamu mnawapeleka watoto wenu madrasa ya kusoma Quran kuanzia akiwa miaka,
Akishajua tu kwamba anaweza kujipeleka chooni,
naam, hiyo ni miaka ngapi?
tuseme miaka 4, 5, unamtuma tu.
4, 5, sawa sawa. Myahudi anaanza kusoma Torah akiwa na miaka 5 pia yeye. Unaona? Akianza kusoma Torah na miaka 5 anaianzia kitabu cha Walawi. Haanzi Genesis, anaruka Genesis, anaruka Exodus, anakuja kwa kitabu ya tatu, kitabu cha Walawi. Na akiwa na umri wa miaka 5 anasoma kitabu cha Walawi kwa miaka mingapi? 2. Hapa amekuja miaka ngapi?
Miaka 7,
7. Akifika miaka 7 anarudishwa nyuma sasa, anaambiwa sasa soma Genesis, Exodus, ruka kitabu cha Walawi, soma Hesabu na Kumbukumbu ya Torati. Hizo vitabu 4 anazisoma kwa miaka ngapi?
Miaka 5,
5. Amefika miaka ngapi?
miaka 13.
12. Ndiye ya Mwokozi sasa.
Ndio.
Mwokozi ameingia hekaluni na akareason na wazee akawalemea. Wazee wakamsema huyu amefuzu. Hizo shule zilikuwa zinaitwa Shmeka, ambazo nyinyi mnaziita madrasa. Za Kiebrania zinaitwa Shmeka, sawa na madrasa. Zilikuwa Madina. So, ukisoma hadithi utazisikia zinatajwa kwenye hadithi za Kiislamu. Na Waislamu pia walikuwa na madrasa zao hapo hapo Madina.
Sasa hao wanaitwa Wakristo wanao wako na nini?
Wako na hii wanaita Sunday school, lakini sasa hapa kwa Sunday school ni peremende watu wanakula. Ni peremende na watu kuchora vibonzo, na watu kupewa biskuti, na watu kupewa lollipops, na watu kupewa kadi na vitabu na chalk na kuchora vitu fani fani. Watoto hawazamishwi kwa maandiko, hawazamishwi kwa maandiko, ni kuimba imba ya kupendeza pendeza tu.
Mimi bwana, mimi nimesoma Sunday school.
Jesus loves me, this I know. Yaani mzaa mzaa tu. Na watu wakule peremende, wagawiwe biskuti.
Nimesoma Sunday school.
Naam.
Na Sunday school wanafundishwa aya moja kubwa sana, yani mstari mkubwa sana ambao unatakiwa tu ujue. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. For God so loved the world that he gave his only begotten son, so that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Hiyo ndio verse ambayo mimi nakumbuka huko Sunday school. Lakini madrasa ni tofauti, kwa sababu madrasa ni Qur'ani, unasoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho na inawekwa kichwani bila kuangalia kitabu. Mtoto wa miaka 7, miaka 8, 9, 10, 12 ambao ulikuwa unataja wewe, Qur'ani nzima ikifungwa hivi, muulize nisomee chapter 19 verse 25 uendelee, ataanza hapo kama vile umefinya MP3, ataenda mpaka mwisho. Mwambie nifungulie kitabu chapter 55 anza verse 2, ataanza hapo because amememorize. Qurani nzima inawekwa kichwani na moyoni. Sasa kwa hawa marafiki zetu, na wewe usiwaruke sana, maana wewe ni mmoja wao. Sasa maana ukiniambia kuna hiyo madrasa hiyo ya Shimeka, wewe umewahi kwenda Shimeka?
Shmeka. Wakati niliingia kwa imani 31 years ago, ilikuwa ni Sunday, Jumapili. Kwa hiyo kile mimi nilionyeshwa ni kudance na kurukaruka na kupewa biskuti pale Sunday school.
Ningekuta walimu wa neno waliobobea na wamejisimika na wamejiwekea misingi kadiri Biblia inavyosema, kwa sababu inasema fundisha mtoto kwa njia apasayo kuiendea, atakapokuwa mtu mzima hataiacha.
Hata iwacha.
Sasa mimi sikupata watu wa kuniwekea hizo misingi.
Naam.
Nilipata watu nikienda Sunday school wananipatia biskuiti, wananipatia juice, wananipatia lullabies, nyimbo za kupendeza na to dance na group dancing.
Naam.
Sasa hawakuniwekea hizi misingi, mimi nimezitafuta nikiwa mtu mzima.
Lakini sio wanasema anaishi kwa neema.
Neema haisemi tu wavivu. Nani amesema neema ni uvivu?
Wanasema anaishi kwa neema.
Neema si uvivu.
Sasa kwa sababu nataka turudi nyuma kidogo tumwangalie huyu Kristo.
Naam.
Na leo ukisema Kristo, Yesu sio Kristo, watu wengi watashangaa.
Na mimi nimesema hivi, tuseme kile Biblia inasema na kile Biblia haijasema tunyamaze. Kwa hiyo Biblia ya Kihibrania ndiyo uasisi wa imani yetu.
Ya Kiebrania.
Kabisa kabisa. Tukienda shule secondary wanatunyoa, wanatuvika vilema vya ukoka wakisema eti Biblia iliandikwa kwa Greek, wanasema Greek na Aramaic. Hiyo si kweli. Greek ni tafsiri, na tafsiri za Kigiriki zilifanywa 5,000. They did 5,000 different manuscript. There are things we call manuscript. Manuscript is equivalent to Musaf in Islam. Nikisema Musaf ya Uthman ibn Affan, Musaf ya huyu anaitwa nani huyu? Kuna jamaa hapa msomi wa Quran,
Na unajitahidi sana kusoma historia na
anaitwa nani, jamaa mzuri sana huyu ambaye Uthman alichoma Musaf yake. Alikuwa ndiye alipata Muhammad alimkuta akichunga kondoo wakiwa na Abubakar, kisha Muhammad akamwambia tupatie maziwa. Jamaa akasema hizi wanyama si zangu, ni za mwenyewe. Sasa aliona uadilifu, Muhammad alipendea jamaa alipoona uadilifu wake ya kwamba hakuruhusu tu ashike wale mifugo wa yule jamaa. Anaitwa nani huyu jamaa?
Abdullah ibn Mas'ud.
Abdallah ibn Mas'ud. Huyo sasa Mas'ud namfahamu, lakini basi sasa Musaf kama ya Abdallah ibn Mas'ud.
Sema Mas'ud. Naam.
Kwa Septuagint jina la baba wetu wa mbinguni Yud He Vav, not wa. Isikike hapo vizuri. Yud He Vav He, Yehova. Hilo ndilo jina la baba yetu wa mbinguni. Kwa hivyo Yehova, mali jina yake lilikuwa, Wagiriki waliing'ora wakaweka Kurios. Kurios ni jina? Hapana,
Ni nini
si ni title ya sanamu
ambayo
ambayo inamaanisha Lord.
wamembandika Mungu?
Wamembandika Mungu wa Israeli.
Asante sana. Na sasa
Na kwa bahati mbaya Septuagint ikatapakaa duniani kote, kama vile uongo ukimbia sana, lakini haina maisha marefu. Ukimbia sana lakini haina maisha marefu.
lakini sasa hizi zimetokana na which manuscripts ukisema hivyo?
Ile Septuagint vile umesema imechakachaliwa kwa sehemu kubwa.
Kwa hivyo hii imechakachuliwa. Kuna maneno mengi ambayo huenda leo tunakosania na wasiokuwa Waislamu ni kwa sababu kuna vitu vilibadilishwa.
Naam. Naam.
Lau kama wangechukua ile original wajifunze lugha ambayo alikuwa anaongea Yesu, huenda labda watu wengi wangekuwa ni Waislamu including you.
Unajua mali Muislamu anapata nguvu na atazidi kupata nguvu, na nawaambia Wakristo wenzangu hapa au waaminio, Muislamu atazidi kupata nguvu madam tunatumia vilivyochakachuliwa. Hauwezi ukakuja kwa uwanja wa vita na vitu ambavyo ni bandia, utalemewa.
Sasa wewe unatumia nini?
Lazima urudi kwa original foundation, lazima usimame kwa foundation.
Sasa hii tukitaka hiyo original ya Yesu iko wapi?
Nimeshawaitoa hapa mara nyingi, nakuja nao na kuonyesha.
Sasa unayo leo au
Sasa hii sijabeba, lakini iko kwa mizigo zangu ambazo zinakuja na kwa nyumba pia niko nazo zingine. Lakini Biblia za Kiebrania zipo, wao ndio wenye imani.
uniletee moja?
Yohana 4 inasema na wokovu kwanza ni ya Myahudi. Inasema hivyo kwa Yohana Injili 4 sura 4.
Wokovu kwanza, Masihi anamwambia mwanamke Msamaria, wokovu kwanza number 1 ni ya Myahudi, kisha Myunani, kisha Mgiriki. Hivyo anazifuatanisha namna hiyo. Ni sawa na imani. Hata ukisema ashara mubashara kwa Kiislamu, ashara mubashara, wewe unapata mtu Mkikuyu pale. Kwa ashara mubashara kuna Mkikuyu, kwa ashara mubashara kuna Msomali, ashara mubashara unapata hata kama kuna Muislamu wa Amerika, unapata Muislamu wa Amerika pale.
Hamna.
Hapana, inaanza na Makureish wenyewe.
Lakini unaona kama muadhin wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Bilal.
Lakini Bilal ibn Rabah hayuko kwa ashara mubashara.
Lakini sawa, lakini usije ukasema ashara mubashara kwamba tu wamebaguliwa, kama kuna ubaguzi fulani. Yaani ikiwa na maana kuna watu
Na kuonyesha tu kwamba kwa kweli kwamba ashara mbashara kwa Islam ni purely Quraysh. Hakuna mtu pale utataja si Quraysh, hakuna.
Sasa ngoja, kuna watu wanashangaa hii nini tunasema ashara mubashirina. Hao ni watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wangali bado wako hapa duniani.
Naam. Duniani. Naam.
Na kuna wengi Mtume anasema katika safari yake ya Isra wal Miraj amesikia nyayo za Bilal peponi, bimaana huyo pia ni mtu wa peponi.
Bilal. Naam.
Sasa huyu kaenda tu top 10 kwanza ama first 10, lakini ni wengi tu, watu wa peponi ni wengi.
Lakini hatuwezi badilisha hiyo neno ashara mubashara, hatuwezi badilisha.
Hatuwezi atubadilishi, sibadilishi, ile alikuwa anataka kuweka sawa, maana unajua sometimes amchelewi kutuweka sisi nje. Maana Yesu kasema, Yesu mwenyewe anasema atakapoketi mwana wa Adam katika Mathayo 19:27, maana aliulizwa na Petro, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Naam. Naam.
Ndio Yesu akasema, amin amin, ninyi mlionifuata katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtakaa katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Kwa hivyo Yesu naye alikuwa very specific kwamba yeye ni yeye na wana wa Israeli. Hii ingine unatuambia, labda tuambie kuna hiyo ambayo haijachakachuliwa, lakini hiyo unayoshika mkononi, Yesu alikuwa anadili na wana wa Israeli.
Ukiangalia pale kwa wanafunzi, au wanafunzi 12 wote tukiwahesabu, utakuta kuna kama watatu hivi ambao si wasii kabisa wana wa Israeli, ni Wagiriki.
Kwa mfano
Unaona? Tukianza na Mathayo, Mathayo ni Mwisraeli. Filipo si Mwisraeli. Filipo ni mwanafunzi kwa wale 12. Filipo ni Myunani. Kwa hiyo Filipo anatuwakilisha sisi wa Yunani kabisa.
wewe ni Myunani, wewe ni Mgiriki,
Nasema non-Jew, a non-pure Jew. You are not a Jew. You are not from the seed of Abraham. Philip is one of the disciples, and he is not a Hebrew or a Jew. By birth, he is not. But he is one of the 12 apostles by choosing, by calling. He is Philip.
lakini mzaliwa wapi?
You know?
Amezaliwa.
Amekuja biashara hapo mahali panaitwa Bethsaida. Philip alikuwa anakuja biashara Bethsaida, na pale Mwokozi alimuonea. Na Mwokozi akamrecruit akawa mmoja wapo wa wanafunzi wake wale thenashara, wale 12. Kwa hiyo Mwokozi kumwita mtu ambaye si Myahudi awe mmoja wapo wanafunzi wake ni ishara tosha kwamba ameitwa kwa watu wote.
Lakini sasa hili mbona inatuchanganya kwamba nyinyi mlionifuata, yani aliongea na wanafunzi wake, mtaketi katika viti 12.
Si Filipo alikuwa hapo?
Kwa hivyo yeye atakuwa na hukumu mmoja wapo katika kabila 12 za Israeli.
Ataingililia katika sehemu ya sisi pia tumekuwa kwa kabila la Yuda, sisi tumekuwa grafted. Kuna kitu inaitwa grafted, kuchombekewa, kuchomelewa, si kuchomelewa.
Mti kama huu kwa mfano unaokata na mwingine.
Mtu kama huyu inashikanishwa na inaanza kumea, inaanza kunyonya maji ya root ya mti na inachomoka. Sasa sisi tumefanywa hivyo, lakini kwa mlango wa Yuda, si kwa kabila ingine, kwa mlango wa Yuda kabisa.
Sasa nyinyi ni matawi. Nyinyi ni Wayahudi.
Tumeingia kwa mlango wa Yuda.
Ndio maana wako na bendera ya Kiyahudi.
Hii si bendera, hii ni taliti tu, ni kama ile ya maombi inaitwa talit. Sasa unaona hii ni ile mwanamke alikuwa anatokwa na damu, alishika pindi, si pindi, alishika tassel. Tafsiri ndio zinaleta shida. Sasa kile mwanamke alishika Si pindi la vazi. Hakuna kitu kama kitu inaitwa pindi la vazi lake. Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia.
Maana tunasikia pindo, pindo.
Aliguza titi. Titi ni hii sasa. Hii ndiyo aliguza ya Mwokozi.
Mm.
Na Israeli, mwalimu alipokuwa amevaa hii, alipokuwa amevaa hii talit, unatoka na nyuma, ukishika hii titi anasimama asikie haja yako ni nini.
Mm.
Na mara nyingi ilikuwa ni swali unauliza, anajibu. Akishajibu swali unaachilia hiyo titi.
Mm.
Kwa hivyo kuishikililia ilikuwa ni ishara ya simama mwalimu, nina jambo na wewe.
Mm.
Sasa yule mama alipotoka kwa nyuma akashika titi, Mesaya akasikia imeguzwa, akasimama.
Lakini tunaambiwa ni nguvu zilimwishia.
Nani wewe?
Si maandiko yanasema hivyo?
Alisema alisikia nguvu zimemtoka, si zimemwishia.
Nguvu zipi? Sasa
Si eti nguvu zimemwishia, hajasema hivyo.
zilimtoka, sio?
Alisikia mtiririko wa nguvu imemwacha, kwa sababu si yeye ni uzima. Yeye ni uzima kabisa.
Subiri. Unajua sasa ndio wanaleta haya maneno. Lakini maandiko ambayo tumeyasoma asema amesikia nguvu zimemtoka, si ndio?
Kabisa hapo uko sawa. Wewe umesema zimemwishia, ulikuwa umesema zimemwishia.
Sasa subiri, zikikutoka si unaishiwa.
Yeye ni El Shaddai. El Shaddai kabisa.
Na ni Yesu. Oh, wewe uko kwenye msimamo Yesu ni Mungu.
Kabisa, Yeshua Messiah si ndio Yehova Elohim mwenyewe.
Mm.
Yeah.
Tutakuja kwenye mada siku nyingine.
Tutakuja hapo, ndio mimi niko tayari, siku nyingine tutakuja hapo.
Leo mpendwa mtazamaji, hatuna ile ati mada specific, tunagusagusa hapa na hapa sababu huyu bwana amepotea siku nyingi na anajaribu, japo anafuatilia online, lakini najaribu kumgusia gusia hapo hapa na pale, tumepitia wapi, na kwa sababu yeye anasema yeye si Mkristo, yeye ni mwaminio, lakini yeye ni Mkristo kwa mlango wa nyuma, kwa sababu anaenda kanisani, ana imani Yesu ni mwana wa Mungu, ana imani Yesu ni Mungu, ana imani Yesu.
Naam. Naam.
Unaamini Yesu ni mtume?
Mtume Azim.
Mtume wa Mwenyezi Mungu?
Hiyo ni Qur'an inasema hivyo. Biblia haijasema hivyo.
Eh?
Biblia haijasema hivyo.
Yesu si mtume?
Ni Qur'an ndio inalazimisha kwamba tieni mtume. Yeye ni Elo.
Na sasa subiri, maana uko na Biblia unaambia kama imechakachuliwa tunasoma makosa. Nisome katika Waebrania 3:1.
Waibrania.
Waebrania 3:1. Na mimi kwanza nitakusomea kwenye Qur'ani. Qur'ani sura ya 4 aya 171. Maana hapo kuna mambo kadha wa kadha ambayo yametajwa.
Naam.
Eti Qur'ani inalazimisha.
Nalazimisha.
Kabla hujafika hapo, umefika, ngoja nisome hii kwanza alafu utasoma hiyo.
Waibrania? Naam. 3:4 nimefika Waibrania.
3:1, utasoma 3:1.
3:1.
Na mimi nakusomea kwanza Qur'ani sura ya 4 aya 171 ambayo inasema Bismillahirrahmanirrahim. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na tamko lake tu Mwenyezi Mungu alampelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana. Ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Mwenyezi Mungu ni mlinzi wa kutosha. Kwa hivyo Qur'ani imetuambia Mwenyezi Mungu anatuambia huyu Isa bin Maryam Masihi.
Isa unatoa nayo wapi mwalimu wangu?
Subiri, hiyo ni mada ya siku yake.
Haya.
Masihi Isa bin Maryam tunamkusudia huyo ambaye wanamuita Hamashia. Ni mtume, kwamba kwanza ni Masihi Hamashia ambao Wakristo wanaita sema Kristo, ambapo hawajui, wengi hawajui maana ya Kristo ni nini.
Kristo, Christ. Naam.
Kwa hivyo Masihi ni mtume, yani ni Rasul kwa Kiarabu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tatu, tunaambiwa ni neno la Mwenyezi Mungu. Na nne, pia tunaambiwa ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza ukachanganya hapo ati ni roho wa Mungu. Maana kuna watu wanasema Mungu ni roho. Kwa hivyo wanaweza kubadilishia, kumbe Mungu ni roho, Yesu ni roho, akamfanya kuwa Mungu. Kwa mujibu wa Qur'ani tumeambiwa sifa yake katika hiyo aya ni Masihi, yani aliyetiwa mafuta, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni neno la Mwenyezi Mungu, ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukisoma kwa maandiko mengine Utakuta ni mtu mfano wake kama Adam aliumbwa na Mwenyezi Mungu, kisha akaambiwa kuwa, basi akawa. Sasa naomba unisomee hapo, maana umesema Qur'an ndio inalazimisha awe mtume. Hebu nisomee hiyo Waebrania 3:1.
3:1. Na pia sisi ujue, kabla usome maandiko tunaibariki. Ni watu waliacha kubariki kabisa.
Mnabariki andiko ama andiko la wabariki nyinyi?
Tunashukuru, sio tunabariki, tunashukuru. Leo umesema baada udhu billahi mina shaitani rajim, bismillahi rahman rahim.
Ar-Rahman Ar-Rahim.
Hiyo kuna vile unamaanisha unaposoma Qur'an.
Ukisema bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu, Yahweh Elohim.
Na mimi naposema Baruk ata Yehova, Yehova Eloheinu melech haolam hamotsi lechem min haaretz. Tunakushukuru kwa mkate wa uzima. Kwa hivyo kabla tuisome tunasema ubarikiwe Yehova Mungu wetu utupae mkate wa uzima, neno lako hili. Inafaa kila anayesoma neno aseme hivyo.
Mnatoa wapi?
Yapo hapa tu kwa maandiko Genesis, wakati Ibrahimu amekutana na yule Melkizedek.
Melkizedek akampa tithe.
Yes, akampa tithe na akampa mkate nini, akambariki, alisema hivyo hayo maneno kabisa.
Soma andiko.
Waibrania 3:1, Baruk ata Yehova Eloheinu melech haolam hamotsi lehem min haaretz. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, aliyekuwa mwaminifu,
Soma vizuri dokta.
aliyekuwa mwaminifu kwake.
Rudia tena kidogo. Rudia tu.
Sinapo.
Rudia, kuna pahali umekula kanda.
Okay. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Mtafakarini
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa
maungamo.
maungamo yetu Yeshua kuwa katika nyumba yote ya Mungu. Ama inasema namna gani?
Yesu wewe unaweka Yeshua.
Ni Yeshua ndio jina lake.
Lakini sasa vile imeandikwa, ungesema vile imeandikwa.
Hii ni tafsiri, nina mamlaka juu yake. Tafsiri haina mamlaka juu yangu. Ukienda Bible school utaambiwa ya kwamba the only inspired word is the Hebrew original. The translated Bibles can miss one or two words, so you be careful.
Ndio maana unaambiwa kama ni Qur'ani ujue Arabic.
So lazima niwe careful. Ujue Arabic.
Kwa sababu Qur'ani ni Arabic, hii Kiswahili ni maana ya tafsiri ya Qur'ani. Sio kama hawa watu mnasoma tafsiri ya Farsi hapa ati najua Qur'ani, sijui najua, haujui Qur'ani. Soma Kiarabu, ufundishwe ahkam za kusoma Qur'ani, naambiwa hapa vuta, hapa kaza, maana yake hii ukikaza inaleta maana hii. Yaani ufundishwe kuisoma Qur'ani ndio ufundishwe tafsiri ya Qur'ani. Huwezi kusoma hapa hiki Kiswahili tuambie hapa hii ni Qur'ani. Hata mimi naweza nikaongeza neno hapa kwenye tafsiri ili kumuelezea mtu zaidi. Neno hilo natumia mimi kukueleza wewe, sio Mungu amelisema hapa. I'm just aiding you to understand more, to come closer to the point.
Basi ndivyo zilivyofanyika na tafsiri.
Haya, sasa Waislamu nzuri sisi tuna watu wanatukejeli, wanatukana, sema kwani Mungu wenu anaelewa tu Kiarabu? Lakini ni lugha ambayo ina unify dunia mzima katika ibada, katika kitabu. Tusipoteze meaning ya maneno ya Qur'ani. So Wakristo nao wangekuwa wanajifunza lugha ya Yesu kama wanampenda Yesu, wakajua Yesu alikuwa anaongea lugha ipi, Injili sijui nini zote zilishushwa kwa lugha ipi, tungekuwa hatuna balaa kama la leo.
Naam. Naam. Naam.
Maana leo tuko na version, hata hii sasa kuna ingine tofauti na hii.
Wacha nipige ni yetu hii.
Naona umeanza kuvaa ni kama Muislamu,
Hizi ni zetu. Hizi ni zetu, mlitunyang'anya.
za Kiyahudi.
Mlitupora, hizi ni zetu.
Maana anavaa God Papa, ile Godfather ile inaitwa nani? Yes.
Hizi zilikuwa zetu za Wayahudi Madina, hata wao unafahamu.
Sasa ngoja. Tutakuja, lakini leo sitaki tuingilie sana huko kwenye leo hatuongei sana nje na kuhusu Yesu.
Naam.
Tutakuja mambo mengine. Kwa mfano Wayahudi wa Kiswali wanavaa cube fulani, wanafungilia hirizi.
Si rizi.
Kwenye Biblia inaitwa hirizi.
Si rizi.
Tutakutolea maandiko kwenye tafsiri.
Si rizi. Hiyo kitu Wayahudi wanafunga hapa, naijua wanaifunga hapa, Wanaifunga kwa mkono, wanafunga hapa, ndio inajua hiyo ni karatasi ambayo imeandika ile ile nisema imeandika Shema.
Anafunga hapa ina jina lake.
Ni Shema imeandikwa hapo kwa karatasi, hakuna kitu kingine.
Kwani waganga wanaoenda kukupatia hirizi si wanaandika vitu vyao, wanachanganya na mavi ya punda, sijui mavi ya nini na nini na nini.
Hakuna kitu wamechanganya nayo, ni verse tu imeandikwa, ni Megila ya Deuteronomy 6 verse 4 ya kwamba sikiliza ewe Israeli, Yehova Elohimu wako yeye ni mmoja. So Myahudi anapofunga hiyo verse hapa kwa kichwa yake ni kwa sababu ya kujiepusha na sanamu ya kila namna, si anajikumbusha tu usisahau.
Mimi nimesoma kwenye Biblia Yesu ndo anasema wanapenda kusimama kwenye masinagogi na kukaa kwenye viti vya mbele na walikuwa na hirizi zao.
Hao ni Wafarisayo unazungumzia. Hao ni Wafarisayo.
Neno limetumika ni hirizi ambayo ni hiyo hiyo.
Hapana, hapana.
Tuachane na hiyo. Maana mpendwa mtazamaji, sitaki tupotee kwenye mada yetu. Tunazungumzia mtume, Yesu mtume. Hapa tumesikia Yesu ameitwa mtume na hapa Yesu anaitwa mtume na kuhani. Sasa hii mtume ni makosa au ndio imechakachuliwa au iko sawa?
Masihi anapoitwa kuhani, kuna neno hapo imepungukiwa, kwa sababu yeye ni Kohen Hagadol. Kohen Hagadol. Sasa hapa huyu hatafsiri Gadol, amezamisha Gadol.
Hagadol.
Gadol kabisa, unaijua hiyo. Ameizamisha.
Waeleze Hagadol maana yake nini?
Sasa kama amezamisha Hagadol, nina shida na yeye. Kwa sababu iko pale kwa Kiebrania Kohen Hagadol. Mbona anatafsiri Kohen alafu ananyongea Hagadol?
Sasa unafaa tufundishe Hagadol maana yake nini?
Kwa nini neno hivyo? Hagadol ni aliye mkuu zaidi, hakuna mwingine juu yake.
Ambaye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio kabisa.
Na huyu ni
Kohen tu ameweka Kohen peke yake.
Kohen, Kahinu kwa Kiarabu, Kahinu nafikiri Kahinu.
Nafikiri ndiye ameweka peke yake.
Kwa hivyo huyu Yesu Yahashua ama Yeshua, unasemaje?
Yeshua hivyo hivyo.
Yeshua.
Naam. Ni Kohen Hagadol.
Kwa hivyo Yesu ni kuhani wa aliye
Kuhani yeye ndio mkuu, ni mkuu zaidi ya kila kitu. Gadol.
ngoja kwanza, kabla ya kuhani turudi nyuma kidogo.
Naam.
Tutafakarini sana nani?
Inasema watakatifu,
Hapa chini watakatifu.
tutafakarini sana mtume na kuhani.
Kwa hivyo hapa kuna two attributes. Kuna ni mtume na ni kuhani.
Ukisema
Sasa hii mtume sasa, wewe tuambie, si mtume wa Mungu, yeye ni Kohan Hagadol.
mimi na vile maandiko inasema.
Ndo haya sasa.
Maandiko inasema yeye ni Kohen Hagadol.
Kabla ya Kohen kuna nia.
Sasa yeye kukatiza Kohen Hagadol ataleta mtume. I don't know why they are doing that. Hebrew haijasema hivyo.
Kwa hivyo yeye ya Kiswahili kutuambia Yesu ni mtume.
Kwa sababu hii mtume kwa Kiebrania ni maase. Maase ni mtu mdogo.
Aha.
Maase ni mtu mdogo. Sasa utasemaje Mungu mkuu mtu mdogo? Hiyo ni kutuchezea akili.
Kwa hivyo Yesu ndiye Mungu mkuu.
Yeye ndio Kohen Hagadol, hakuna mwingine.
Mungu mkuu.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe umeumbwa na Yesu.
Yeshua Mesaya, mimi nitumie neno sahihi ndio tutakubaliana na wewe. Inasema hivi, wacha tusome. Umeniuliza swali mzuri, wacha tusome.
Wewe ni kiumbe cha Yeshua.
Kabisa.
Yesu ambaye mnasema alikufa.
Kabisa. Wacha tusome. Inasema
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
kwa kuwa hakuna inna lillahi inna ilaihi rajiun. Hakuna inna lillahi na inna ilaihi rajiun. Sikiliza hapa.
Naam.
Kwa kuwa katika yeye, ili Wakolosai 1:16, Baruch ata Eloheinu melech haolam hamotsi lechem min haaretz.
Haulam. Hamotsi lechem min haaretz.
Inasema hivi katika Wakolosai 1:16, kwa kuwa katika yeye huyo Mwokozi vitu vyote, inasema vitu vyote viliumbwa, si vilifanyika, vilifanyika zimejifanyikia wenyewe, viliumbwa kwake vitu vyote, mpaka Rasul mwenyewe ameumbwa na Yeshua Mesaya.
Vilifanyika.
Najua utasema nimekufuru, lakini za kufuru.
Asa mbona
Maswahaba wote wameumbwa na Yeshua Mesaya, tabiun na tabe tabiun na mu'minin na mursalin, wote wameumbwa na Yeshua Mesaya, wote.
Mimi nakwambia ndio hii maandiko yanasema. Na ujue maandiko ni mzee kwa Qur'an na miaka karibu 2500. Biblia hiyo unaiona ni mzee kwa Qur'an na miaka 2500 kabisa.
Wapi hapo? Umetoa wapi hesabu kama hiyo?
Si mwandishi wa kwanza, mwandishi na anasema kwa Ibrania tujui nani, Wakolosai ni mtume Shaul.
Paulo si maneno maneno amenisomea ni ya Paulo. Sauli. Sinaona aliandikia Wakolosai mwaka upi?
Na ni miaka 500 na miaka 500,
Baada ya Yesu.
540 hivi kabla Muhammad.
Baada ya nani? Na baada ya Yesu
Baada ya Mwokozi ilikuwa ni miaka 66.
66.
Ya, ndiyo aliaga dunia
Aya. Ikiwa Yesu na unasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametimilizwa 570 AD, na huyu amekuja baada kama, yani haya ameandikwa 60 years after Jesus.
kabisa. Alikuwa tu sio 60, nimesema aliaga 66 AD.
Nini?
Ndiye aliuawa, ndio mtume Shaul aliuawa kule Rome, walimkata kichwa.
66 AD. Sawa. Kwa hivyo kutoka Paulo kwenda Mtume Muhammad hapo kuna miaka 2000.
Miaka 510.
Kwa hivyo maneno haya nawasema imeachana miaka 510.
Nimesema maandiko ile ya Genesis mpaka Malachi ziko na more than 2000 years than the before the Quran.
Sasa ukija kwa hata Biblia yenyewe unajua sasa wewe ndo mmeikusanya hii Biblia. Kabla ya kuikusanya, Musa ameishi miaka mingi kabla ya Nabii Isa ama Yesu, Yeshua.
Naam.
Kwa hivyo Injili na Torati ziko na gap pia.
Ni 1500 years only.
Unaona, it's a big interval.
It's 1500 years.
Kwa hivyo Injili na Qur'ani zinakaribiana kuliko vile Injili na Torah.
1500 years nimekubali.
Unaona?
Yeah.
Sasa ukija kusema Biblia ilikuwa kabla ya Qur'ani, huu mkusanyiko tena ni wa juzi.
Nasema iwe ni Injili au ni nyaraka za Paulo, zote ni mzee kwa Quran, zimetangulia Quran na zaidi ya miaka 500 na
Zimetangulia Qur'ani. Lakini ukusanyaji
ilikuwa ishakusanywa Quran ikija.
hii Biblia mpaka saizi kuna mpaka the Dead Sea Scrolls na bado hazijawekwa.
Dead Sea Scroll is in the book of Isaiah. This is the same thing. The book of Isaiah is where you find the Dead Sea Scrolls, the book of Isaiah. Kabisa.
Aya. Mpendwa mtazamaji, sitaki nizue mambo mengine makubwa makubwa hapa kwa sababu hatutayamaliza leo. Na kabla nafikiri muda wetu utakuwa umeisha siku ya leo. Muda wetu umeisha kwa sababu ni wakati wa kwenda ibada.
Naam.
Na sababu leo ilikuwa tunasalimiana salimiana.
Asante.
Kuna mambo mengi ambayo mngependa labda tuyajadili. Tutakuwa tunamkaribisha pia na Ndasha akutane na huyu mwaminio, maana siku hiyo
Ndasha, unajua wanasema sijui nani muue lakini haki yake mgala, eh?
mgala muwe lakini akia pembe.
Mgala muue lakini haki yake mpe. Ndasha mwalimu mzuri, lakini hatuwezi endelea na masala ya mada tukitumia jina bandia. We can't continue like that.
Kuna maneno ambayo
Na amefanya vyema, I will say up to 85-90%. So hiyo tu sehemu kidogo tu ya jina itakuwa iko sawa. Jina.
hakuna shida.
Naam.
Kuna maandiko kwenye Biblia anasema amebarikiwa ajaye kwa jina la Mungu.
Naam.
Sasa hilo jina la Mungu kwenye kipindi kijacho tutakuwa tunaangalia jina la Mungu. Lakini ikiwa una mapendekezo, maswali au maoni, sio vibaya ukaacha hapo kwenye comments au ukatuma kwenye nambari za simu ambazo ziko kwenye screen yako. Na sijui kama ungependelea labda kutoa nambari yako ya simu tukimalizia.
Kwa sasa ndio niko hapa Kenya, namba yangu ya simu ni 0724 60 7152. 0724 60 7152.
Karibu sana, na nimefurahi vile umenitembelea,
Asante sana Sheikh. Mimi pia nimeshukuru vile ulinikaribisha.
na mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu mzuri. Tena tukikupata wewe tutakuwa, yani tutafurahi sana. Kwanza mimi
Yaani Sheikh, unaona wewe huwezi hubiri, wewe huwezi hubiri, wewe huwezi batizo hubiri.
hiyo ya kubatizwa tutajadili. Sasa mimi ni ombi langu, na ni ombi langu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kuomba.
Mimi pia ni ombi langu kwako.
Huenda Mwenyezi Mungu akanisikia mimi.
Mwenye kujibu ndiye Mungu wa kweli.
Ni Mwenyezi Mungu.
Haya.
Wewe uje huku uwe kama Yeshua Hamashia. Usije ukafundisha miungu wawili, watatu, wanne na zaidi, kama vile Qur'an imesema wala msiseme watatu. Kwa hivyo ni mimi, ni maombi yangu hayo. Naye pia anatamani labda ningekuwa Myahudi kama yeye, nivae hii, umesema niitwaje?
Hii ni talit.
Talit.
Naam.
Na inaguswa na kila mtu. Unajua kuna wengine, nimeona Pastor Maina Ng'ang'a pia ako nayo.
Ni ya waamini wote. Yeah. Ilikuwa Mwokozi alikuwa anavaa talit.
Na ndio maana
Na hizi ndio zile Mtume Shauli alikuwa anashona, alikuwa ashoni hema. Unaona ukisoma katika Matendo ya Mitume kuna mahali hapo 18 nasema ati na Mtume Paulo alikuwa anashona, alikuwa anatengeneza hema, alikuwa anatengeneza si hema, hii ndio alikuwa anashona talit.
Ndio. Sasa hii ndio hema hii.
Basi sasa mtu akijifunika hivi wakati wa maombi, ushaona zile sinema filamu za Jesus, let me use those for the purpose of teaching.
Ndio.
Unaona katika zile filamu za Jesus anajifunika hii hivi, anaanza kuomba.
Ndio.
Sasa ukijifunika hivi uko chini ya hema ya maombi kabisa.
Anakaa kama Msaudi.
Hiyo sasa
Kumbe hao watu hivi kuna uwiano mkubwa sana.
ni watu tu wameharibu imani, watu ni watu wameharibu imani tu na mamoshi hapa za Kirumi.
Leo wanaokuja kutuambia ati mwanaume ati asiabudu kama amefunika kichwa, wakati na Yesu tunaambiwa
Na haina shida. Kohen Gadol alikuwa anafunga kichwa chake, makuhani wote walikuwa wanavaa kitu kwa kichwa. Naam, lakini si sheria. Si sheria.
Tunaambiwa alipokuwa anatawala wanafunzi wake miguu na kuwafuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Sasa sijui ni hiki ama kuna kingine.
Naam. Kulikuwa na ile ya kiuno. Inaashiria utayari wa kupeleka injili ama habari njema. Kwa hiyo ile ya kiuno ndio alikuwa anafungua anawafutia miguu.
Maneno ya mwisho labda kwa mtazamaji ategemee nini kutoka kwetu ama kutoka kwako hizi siku ambazo zijazo inshallah.
Katika siku ambazo zinazokuja, naamini studio hii Straight Path Dawah na studio hii, kwa wale ambao wanatazama, mkimpa Mwalimu Kuria support, mimi naunga mkono, kwa sababu kupitia channel kama hizi unaona sasa tunaweza kujadiliana, tunaweza kufikiana, tunaweza kusemezana hapa na pale. Kweli imegharimu pesa, ni pesa, ni mamilioni ya pesa imetumika hapa, mamilioni ya pesa imetumika hapa. Nimezunguka zunguka hapa kwa hii studio, naona vitu na bidhaa ziko hapa, ni vitu vya thamani ya mamilioni ya pesa.
Naam, tumejaribu kununua kamera na nini,
Na kazi ambayo imefanyika hapa, makamera nini, ni vitu za pesa kwa kweli, screens, lighting system.
lakini sasa kamera haina mtu behind the camera na nini.
Sasa apply kazi hapa. Apply kazi hapa kwa Straight Path Dawah, mpeane support.
Sio kazi, sio kazi tu, sio kwa kazi tu. Sawa, nashukuru sana kwanza kwa kutembea na nilikuwa nimekushukuru, sichoki kushukuru tena na tena.
Naam.
Mpendwa mtazamaji wa Straight Path Dawah, ikiwa ungependa kuwa supporter, sio supporter tu wa kuangalia, maana anajua kuna watu hakosi vipindi vyetu na wanapongeza, lakini kumbukeni kuna gharama zinatumika.
Naam.
Kuendesha studio si kazi rahisi. Saizi hatuna mtu kwenye kamera, amenikuta tu peke yangu hapa na mimi nikamwambia ngoja niungaunge. Kwa hivyo utaona wakati mwingine nimesimama naenda na naweka vizuri. Kwa hivyo tunahitaji tuwe na supporters ambao watakuwa at least kwa mwezi tunajua tuko na fulani na fulani na fulani wana support studio yetu ya Straight Path Dawah. At least tupate watu hata kama ni watumia kwa mwezi, tujadiliane, tujue kama tunafungua group ya WhatsApp ama ni vyovyote vile, tuone vile tutairun hii studio. Nashukuru kwa wale ambao walikuwa wametoa ile fikra ya kuanzisha na nilipata support kidogo na tukanunua vifaa alhamdulillah, na tumebakisha kamera kama moja. Kuna mtu aliniahidi lakini naona siku hizi kanyamaza. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi kwenye mambo yake inshallah. Na kama kuna chochote ungependa kunijulisha, nambari ya simu iko hapo, piga simu tuelewane inshallah. Sina mengi hapa, tunataka tulete watu wengi, maaskofu, nani wengine hawezi kuwakuta barabarani ukawasimamisha, lakini ukimwita hapa huenda atafika na tutajifunza mengi. Lengo letu sio kuwalazimisha watu kuwa Waislamu au vyovyote vile. Lengo letu ni kusemezana, na sisi kwenye kusemezana tunafikisha wama alaina ila albalaghul mubin. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا وما أحلاه.